Bwana, baada ya Uwoya kumtolea uvivu ELMANDO kwa kile ambacho amekizungumza akiwa kama mchambuzi, ni kwamba kufuatilia topic vizuri na mwisho wa siku akaja akajaji jambo hilo bwana limemkera. Nitakuelezea vizuri zaidi hapo mbele, lakini nataka hapa nikuwekee nikusomee maoni ambayo yametoka kwa watu ambao walikuwepo katika hicho kipindi, akiwemo Kajala mwenyewe, ambapo Kajala bwana alipewa shutuma kwamba yeye aliingilia mapenzi ya Harmonize na Paula, yani kwamba Harmonize alikuwa na date na Paula and then Paula baada ya kwenda shule ni kwamba Kajala yeye ndo akaanza kudate na Harmonize. Umeona bwana? Kwa hiyo hapa bwana Kajala yeye mwenyewe kwa kile ambacho amekuja kukizungumza Kajala hapa amedai kwamba ELMANDO alichokisema kuhusiana na hiyo topic ni huzuni. Kajala hapa amekuja amecomment, ameweka hapa emoji za kulia kisha akaandika huzuni sana. Wolper akaja akaandika kwamba bwana, nimeshangaa sana, yani kipindi kilivyo na wanayoyaongea ni mbingu na ardhi, yani wala havifanani. Kisha akaweka hapo emoji ya heartbreak. Alafu Wolper tena akarudi akasema kwamba jamani, mmeangalia kipindi chote kweli? Mbona hivi? Why mnataka mtu afe? Ameuliza hivyo, huyo ni Wolper. Sasa situation yenyewe bwana, nataka hapa nikusikilizishe, maana hii ni reaction tu baada ya Uwoya kukasirika na kutoa ujumbe kwenda kwa ELMANDO kwa kile ambacho amekisema. Basi moja kwa moja hawa ni marafiki au ni wadau ambao walikuwepo pia katika hicho kipindi, wamekuja wenyewe pia kuzungumzia hiyo issue kwa maoni yao. Sasa nataka nikuelezee situation nzima ilivyo kutokea ELMANDO alivyoanza mpaka walipokuja kufikia. Umeona bwana eh? Na mtazamaji bwana, kuhusiana na ile content ambayo ameifanya Irene Uwoya katika kipindi chao cha A-List, ni kwamba tumeona ELMANDO bwana, mmoja kati ya wachambuzi maarufu kabisa nchini Tanzania, amekuja ameizungumzia kwamba haikuwa sahihi kitendo ambacho amekifanya Irene Uwoya kumzungumzia Paula kwamba amedate na Harmonize kabla ya Harmonize kuingia katika mahusiano na mama yake, yani Kajala. And then baada ya Paula kurudi shule akamkuta Harmonize ana date na mama yake, jambo ambalo limeonyesha kwamba Harmonize na hili ni jambo ambalo limeonyesha kwamba Harmonize na Kajala wamedate na mwanaume mmoja. Umeona bwana hii bwana haijakaa vizuri ukizingatia kwamba Paula sasa hivi ni mke wa mtu na ana mtoto. Kwa hiyo ELMANDO bwana ndio wake hakupendezwa na kile ambacho Irene Uwoya alikizungumza katika kipindi kile cha podcast ambayo inaruka DSTV kuhusiana na hawa wawili. Sasa basi Irene Uwoya mwenyewe pia amekuja kujitetea kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amemzungumzia ELMANDO kwamba hajapendezwa na kile ambacho ELMANDO amekifanya akiwa kama mchambuzi kuzungumzia hiyo situation. Na hapa bwana, nataka nikusomee ujumbe wa Irene Uwoya kwenda kwa ELMANDO. Uwoya bwana yeye amekuja hapa ameandika kwamba bwana, kitu kama hujui nyamaza, sio lazima uongee. Sisi sio machizi. Hilo ni swali lililoulizwa na watu wengi na mimi pia nilitaka liwe wazi, watu wapunguze kiherehere. Na Kajala hakujibu hivyo unavyosema wewe, hayo umeyatoa wapi? Wewe kama msemaji, wewe kaka mse akaka dash dash sana. Yani kama vile amempa mtusi hapo. Alafu akaendelea kusema kwamba mpumzisheni Kajala, kachoka jamani. Mwanaume mzima una mambo ya kike. Sijawahi mjibu mtu ila leo nimeshindwa. Watu sio kwamba ni wajinga tunavyonyamaza. Tumeongea ukweli kwenye kipindi ili wewe pia ulete uongese wako, sijui umetoa wapi, koma. Ameandika hivyo Irene Uwoya. Hakuishia hapo, Uwoya akaendelea kusema kwamba kuna muda mtu unaamua kuwa mpole ufanye vinavyokuhusu, ila anatokea mtu anakurudisha nyuma. Mungu nisamehe, ila huyu nisingemwacha. Hicho ndicho alichokiandika Irene Uwoya kuhusiana na kile ambacho ELMANDO amekizungumza. Sasa kinachoonekana hapa ni kwamba Irene Uwoya bwana, kumbe alikuwa anazungumza, ameuliza swali kulingana na mashabiki walichokuwa wanataka kukijua. Umeona eh? Yaani mashabiki wa kipindi walikuwa wanataka Kajala aulizwe hivyo. Then Kajala atoe explanation yake kwa kile ambacho watu wanachokiamini kwamba yeye na Harmonize na Paula ilikuwa ni live triangle, yani kwamba Harmonize amedate nao wote. Kwa hiyo Uwoya alikuwa anauliza swali straight. Umeona kutokana na maoni na maombi ya mashabiki. Sasa kitendo cha ELMANDO yeye kudandia pale juu, maana hii clip watu tu waliikata kusikiliza response ya Kajala ilikuwaje, maana Kajala pia alikuwepo pale kwenye kipindi, lakini pia vile vile hawakufuatilia mwanzo wa hiyo situation mpaka hilo swali likaingia pale ulikuwaje. Kwa watu wamejaji kwa juu, kitu ambacho kimemkera UWOYA, amekuja kudondosha matusi kwa ELMANDO kwa kile ambacho amekizungumza. Na mtazamaji bwana, kuhusiana na hii issue ya trending story ambayo imetrend sana huko mtandaoni bwana, hii ni trending ambayo inamuhusu Irene UWOYA baada ya kuzungumzia sakata zima la Harmonize kudate na Paula kipindi ambacho bado hajakutana na Kajala. And then baada ya Paula kwenda shule, Harmonize akahamisha mapenzi kwa Kajala wakakudate, jambo ambalo inasemekana kwamba lilimuumiza sana Paula, na baadaye Harmonize alipotaka kurudi kwa Paula ndo Paula akaamua sasa kumsikiliza, wakatongoza tongoza na nini, akavujisha zile video. Sasa hii ni issue ambayo amekuja kuizungumza Irene UWOYA katika content ambayo imefanyika inaitwa A-List. Bwana, hii A-List bwana ni kipindi cha hawa mastaa wa kike maarufu kabisa akiwemo Kajala, Paula, akiwemo Kajala, Irene UWOYA, Jacqueline Wolper pamoja na Aunty Ezekiel, kinaruka DSTV. Sasa basi hiki kitendo cha UWOYA kuzungumzia hilo jambo ni kwamba kuna mchambuzi anaitwa ELMANDO, yeye bwana ameona kama vile hii issue ni content tu, amefanya hivi ili mradi tu kipindi kiende viral. Jambo hili bwana, kwa mujibu wa ELMANDO ameona kwamba haikuwa jambo sahihi, yani si sawa, ni kitu ambacho hakipendezi kwa sababu inakuwa tena unamzungumzia mke wa mtu mwenye mtoto, maana tunafahamu kwamba kwa sasa hivi hapa Paula ni mwanamke wa mke wa Marioo na ana mtoto. Sasa inakuwaje unakuja kumzungumzia katika mitandao ya kijamii kama hivi kwamba yeye na mama yake wamedate na mwanaume mmoja? ELMANDO bwana kwa upande wake yeye hakupendezwa kabisa na hicho kitendo na hii content ambayo ameifanya bwana ili wapate mashabiki huko katika kipindi hicho. ELMANDO kwa upande wake ameona kwamba ni jambo ambalo halikuwa zuri.
Zimekuja kufanya watu wanaharibu sana utu wao. Zimekuja kufanya watu wajivunjie sana heshima kwa sababu tu ya neno content.
Kwa hiyo kwa upande wake ELMANDO bwana amelaani kitendo hicho cha kumzungumzia Paula katika content hiyo bwana, ni jambo ambalo yeye hakupendezwa nalo. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline na watu wengi wameenda comment katika page ya ELMANDO, lakini hili jambo bwana limemkera Irene UWOYA mwenyewe ambaye ndo alizungumzia hiyo content huko katika kipindi ambacho amekifanya. Kwa hiyo hii yote bwana ni kuelekea katika uzinduzi wa album ya Harmonize. Sasa hatujajua kwamba hizi drama zote ambazo zinaibuka sasa hivi kumhusu Harmonize ni kwa sababu ya uzinduzi wa album yake au ni kweli hivi ni vitu ambavyo real happen. Na mtazamaji bwana, mambo ni mengi, mambo ni mazito kweli kweli huko mtandaoni. Jambo linazidi kushika hatamu bwana. Moja kati ya vitu ambavyo vina trend sasa hivi bwana, this time around, baada ya muda mrefu sana kupita, ni situation ambazo zinamhusu Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana, baada ya kuamua ku release kama unavyoelewa na album yake bwana inaitwa 31, ina muda mrefu sana alitangaza kwamba ataitoa, lakini siku zimekuwa zikienda, mwaka umepita. Watu wengi sana walikuwa wanasubiri waone album mpya kabisa ya Harmonize. Maana tunafahamu kwamba Harmonize bwana amekuwa akiachiaga album mfululizo, lakini hivi karibuni bwana kidogo ameamua kusitisha uachiaji wa albamu mara kwa mara, yani amepunguza kidogo ile speed, kwa sababu nakumbuka kwamba almost kila mwaka lazima Harmonize aachie album, lakini this time around bwana kidogo ameamua kurudi nyuma, kusuasua kidogo kwenye swala zima la release ya album zake. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo obviously vimemake headline huko mitandaoni, lakini pia vile vile ni kwamba Konde ameamua bwana tangazo rasmi kwamba ujio wa albamu yake unakuja, na kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize aliipa albamu yake jina la 31, akiwa ilikuwa ina maana kubwa sana kwamba katika maisha yake ile ni albamu ambayo inahusiana au inazungumzia maisha yake tokea alivyozaliwa mpaka alivyofikisha umri wa miaka 31. Na Harmonize aliweka bayana kabisa kwamba sababu ya yeye kuita albamu yake 31 ni kwamba bwana tokea alivyozaliwa anadai kwamba amejifunza vitu vingi na ndio maana akaipa jina hilo, na alikuwa amepanga rasmi kwamba aachie albamu hiyo mnamo alivyofikisha miaka 31 mwaka uliopita, miaka kama miwili iliyopita, lakini mwisho wa siku bwana ni kwamba mambo yamekuwa mengi, mambo yameingiliana. Kwa hivyo basi Harmonize bwana ameshindwa kurelease albamu hiyo kama the way ambavyo alivyokuwa amepanga kwamba kipindi na miaka 31, sasa hivi ana zaidi ya miaka 33, lakini still bado ameamua kuiachia albamu yake hiyo ya 31 ikiwa na jina hilo hilo la 31, sio kwamba labda amebadilisha eti 33 kwa sababu ana miaka 33 sasa hivi. Hapana, ni kwamba anaita jina hilo hilo la 31 kama ilivyokuwa imepangwa hapo awali, kwa sababu albamu hiyo bwana anazungumzia maisha yake tokea alivyozaliwa mpaka kufikisha miaka hiyo 31. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa sasa hivi hapa bwana ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinafuatiliwa zaidi ni hiyo release ya album yake Harmonize Konde Boy, na kama unavyoelewa kwamba albamu hiyo bwana inatarajiwa kutoka hivi karibuni. Ameshaanza kuachia baadhi ya single kabla ya uzinduzi wa albamu hiyo rasmi, lakini ndio hivyo sasa, kumekuwepo kuna ups and downs, kumekuwepo kuna vitu vingi sana vimeanza kuzungumzwa, lakini pia vile vile ukiachana na vitu ambavyo vimezungumzwa bwana ni kwamba Harmonize Konde Boy amepitia wakati mgumu kweli kweli, kwa sababu tunafahamu kwamba kuna baadhi ya vitu vyeusi vimemkuta ambapo watu wengi sana wamevizungumzia kwamba bwana, kwa namna moja au nyingine, bwana Konde bwana, inasikitisha kidogo hii issue ambayo imetokea. Kuna hizi habari za kuhusiana na moja kati ya matukio ambayo yalimeki headline huko zamani, matukio ambayo kusema ule ukweli bwana ni kama vile yali affect kwa kiasi kikubwa sana career ya Harmonize Konde Boy. Nadhani unakumbuka kwamba kuna zile video zake za utupu ambazo alikuwa ametuma kwa binti wa mpenzi wake ambaye ni Kajala, yani binti yake Paula. Zile video bwana kiukweli zili affect sana career ya Harmonize kwa sababu madili kadhaa yalisitishwa baada ya zile video kusambaa. Bwana akapoteza ubalozi katika makampuni makubwa. Kwa hiyo hizi ni drama ambazo zimetokea bwana kati kuelekea uzinduzi wa album hiyo ya Harmonize, watu wameanza tena kufufua makaburi na kuanza kukumbushia vitu ambavyo vilitokeaga huko zamani kumuhusu yeye. Lakini pia vile vile kuna history ambayo tumeielezea hapo awali kwamba kuna kumbe inasemekana kwamba Harmonize bwana na Paula walikuwa wana mahusiano kabla ya kuwa katika mahusiano na Kajala. Hii ni issue ambayo alizungumza. Kuna hii A-list podcast ambayo ilikuwa imeanzishwa hivi karibuni. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba hawa ma A-list celebrities hawa wakina Kajala, Irene UWOYA, Jacqueline Wolper pamoja na Aunty Ezekiel bwana wana podcast yao ambayo inaruka DSTV. Sasa humo bwana ndipo Irene UWOYA akatoboa hiyo siri kwamba Harmonize na Paula